都陪着你。
Haya mtazamaji, ni mwendelezo kwenye episode ya 35.
钱
Burudani inaendelea, tamthilia inaitwa Royal Prince. Binti alimweleza vitu vingi ambavyo anavifikiria katika akili yake, akimuomba kijana huyu kwamba ikiwezekana waweze kuishi pamoja.
在这儿。
Na muda wote anapomuuliza hivyo, basi alikuwa amekaa kimya, lakini moja ya kitu ambacho alimuuliza na kumfanya ajisikie yuko katika hali ya huzuni sana ni pale alipogusia kumuuliza kuhusiana na vile vinyago alivyokuwa amevichonga. Kuna vinyago kama 10 hivi, yaonesha wale ni watu ambao basi walikuwa katika maisha ya kijana Shao Shilang, lakini basi baadaye wale watu waliuawa. Sasa amebaki yeye peke yake. Leo kwa mara nyingine tena wanapata muda wakiwa huko juu kabisa ya miti. Wanapata muda, kijana anapata muda wa kwenda mapokezi, kufanya mapokezi. Anampata kijana wa mapokezi yuko tayari. Na basi wamepeana mapokezi. Hii ndio moment ya kipekee ambayo naweza kusema Shao Shilang ameweza kuipata zaidi ya mara moja. Zaidi ya mara moja ameweza kunufaika nayo ukilinganisha na kile ambacho tunaweza kukiona upande wa pili kwa Cheng Bi. Cheng Bi yeye kwa mara ya kwanza alinufaika zaidi kwa Wuxia, haya binti yule ambaye ni msaidizi katika kasri lile la Shen Feiyun.
碧君，
Sasa si yule binti akabadilika bwana, kule kule juu. Basi pale pale akasema. Sasa anatoka juu ya mti anakwenda chini. Ilibidi mwamba kumwahi haraka sana. Akamshusha mpaka chini pole pole.
碧君，
Hii ni hali ambayo hata yeye mwenyewe huwa inampata na huwa bado hajajua basi jinsi ya kuicontrol. Yaani inamtokea tu. Unajikuta katika ile hali ambayo yeye mwenyewe huwa haipendi. Huku ni nyumbani kwao.
不是一点君儿的消息都没有。
Msiniambie maneno mengi wakati bado hamjampata mtoto wangu. Wote wakaomba waadhibiwe.
恳请盟主责罚。
Tunaomba utuadhibu mheshimiwa.
是墨青烟消失了，也总会留有痕迹。
Inawezekana vipi kwamba kote mlikopita mmeshindwa kumuona alipo?
居然一点消息都没有。
Yaani kwamba hakuna habari zake.
无能，恳请盟主责罚。
Basi wakaomba msamaha sana. Haya, sasa angalia hapa, huyu Cheng Bi bado na yeye. Unajua yeye tu peke yake ndo anajuaga kupita porini na kuangalia, kutrace wapi mtu amepita na nini, anajua sana hiyo zaidi kuliko watu wengine.
兄，你找我？
Nimesikia kuwa unanitafuta sasa hapo, anamsemesha Yang Kaitai.
程璧与杨兄关系如何？
当然是秦
Uhusiano wetu mimi na wewe vipi, unaendeleaje?
义军随你们离开后，
Unakumbuka kwamba yule binti aliondoka siku ya harusi yetu?
杨 兄可？
Ni wapi alikoelekea? Naomba uniambie.
程璧并非有意为难杨兄，
Sihitaji wala kumsumbua Shi Lang. Mimi ninachotaka nijue ni yeye wapi alikoenda.
一路无果，
Nimemtafuta kila mahali, mimi mwenyewe sijampata.
君心伤。
Angalia jinsi ambavyo mama yake analia kwa ajili ya mwanae. Sipendi kusikia yule mama ananungunika.
如果知道
Kaka Yang, naomba unieleze ukweli.
实相告。
Tena uwe wazi na mimi. Brother Lian, acha nikwambie. Si kwamba eti anajificha labda kwa makusudi.
而是沈姑娘已
Ni kwa sababu Miss Shen alidondoka kwenye korongo refu sana. Umesema alidondoka kwenye korongo refu sana?
是，是坠崖，但是生死尚不可知啊。
Sema ndio. Sasa hatujui hata kama hivi tunavyoongea yuko hai au alishakufa. Ni sehemu gani?
断崖绝壁，
Ni parefu sana, ni mahali kwenye korongo refu sana.
兄，
Akamuelekeza. Lian akawa anataka kuelekea huko. Akamwambia tulia kidogo.
根本下不去，
Lile korongo ni hatari. Hakuna mtu yeyote anaweza akaenda chini kule yani.
我
Sikiliza nikwambie, lazima nimtafute.
可能还活着。
Inawezekana hayuko hai kaka. Haya, wakiwa wanaendelea kuongea akamwambia ni kwa sababu yangu mimi Miss Shen ndio maana alidondoka.
十一郎号称是死不了的，像
Na Shi Lang akamfuata huko huko.
他一 定有法子能够化险为夷。
Inawezekana labda pengine basi walipata namna ya kusaidiana walipojaribu kuokoana.
叫十一郎一同追。
Unasema kwamba yani Bijun alidondoka kwenye kilima kirefu alafu Shi Lang naye akaenda akamfuata huko huko.
说来 话长，
Akasema ndio, yani hata story hii nikikusimulia inatisha sana.
公子的道，
Shi Lang naye alimfuata huko huko.
为了拿到解药，
Na ni kwa sababu basi yule young master alikuwa na antidote, alikuwa na dawa ambayo ingeweza kumsaidia Shi Lang. Alipoitupa kwenye korongo refu, basi Bijun aliamua kuifuata ili amsaidie, akiifuata hiyo antidote.
Hii taarifa nayo ikammaliza maliza kabisa jamaa, mifupa minini. Yaani akapoteza nguvu zote. Kwa hiyo ina maana aliruka kwenye kilele kirefu cha mlima kwa ajili ya huyo mwanaume. Anasema kwa nini? Sasa kutokana na ile hali ya hasira alionayo, basi akaanza kutrain kwa hasira sana. Siku ile upanga wake ulifanya kazi ngumu sana. Yaani majani unaambiwa ya miti yalikatwa katwa hapo nje. Watakao kuja kusafisha watakuwa na kazi ngumu. Lakini vyote hivi ni katika kujitahidi kufanya training kidogo, maana yake hii ndio njia pekee ambayo yeye huwa anaitumia kwa ajili ya kumeditate, yani ya kupunguza hali alionayo labda ya msongo wa mawazo na mambo kama hayo. Haya, huko porini ndio hivyo, hali ya binti hivi ndivyo ilivyo, hali halisi ndivyo ilivyo. Waliamua basi kujifungia tena ndani, na leo kijana aliamua kuangalia katika kiganja cha mkono cha binti, akaona ule mstari mwekundu kutokea katika kiganja, wrist. Inaonekana na inasemekana kwamba hiyo alama imeenda mpaka katika sehemu ya bega lake. Na alama hiyo maana yake ni kwamba ni sumu, na ni sumu ya kichawi inavyosemekana. Binti aliitoa kwa baba yake. Baba yake tunamjua jina lake anaitwa Shao Yang.
有道绯红色的
Akakumbuka alipomuuliza Teacher Konde Shikong kwamba unaijua hiyo alama?
门不传秘技。
Akasema hiyo ni technique ya kisiri ambayo basi ni sumu ambayo inakuwa iko ndani ya mtu na inapatikana Sky Section.
你要干什么？
Sasa binti ameshtuka, anaanza kumuuliza, wewe unataka kufanya nini? Hajataka kusubiria sana, kaendelea. Haya ndio mapenzi yao. Wao wameamua kuwa hivyo, yani hawana mambo ya kuvunga vunga. Basi kila anapopata muda kijana anafanya anavyotaka. Na binti huwa anapenda kweli. Maana yake hakuzoea hivi nyumbani kwao. Sasa tena anapopata hivi basi huwa anajisikia vizuri sana. Haya, basi wakapata muda tena kwa pamoja. Lakini kijana anamfunika, anamwambia sasa ulale, sawa, lala salama. Mimi natoka kidogo.
喂，喂，奇奇怪怪的，
Hebu angalia jinsi ambavyo anajifanya maajabu.
莫名其妙就走了。
Kuniacha tu hivi.
哎，我刚才不是在树上吗？怎么？
Nilipokuwa juu ya mti mara ya mwisho nilikuwa nimepatwa na nini? Haya, tunakwenda moja kwa moja mpaka porini kule ambapo tunampata na kijana amejitumbukiza katika lile dimbwi la matope na yuko mwenyewe na haogopi chochote kile, yuko peke yake katikati ya pori. Basi alitumia miluzi na nini kuita mpenzi wake aje. Mpenzi wake naye akaja. Basi angalia, unaweza kuona ni kama ndio sehemu ambayo waliamua itakuwa ni sehemu yao, akitaka kwenda kuoga basi wanajichimbia huko. Mpenzi wake akaja akamkuta pale kijana amezama chini kabisa, akaamua kuketi hapo kando.
十一郎，你的毒虫之痛可好些了？
哎呀，
Vipi je, basi hiyo sumu imeshaondolewa na hao wadudu?
真好！
Anasema ndio, sasa hivi najisikia vizuri sana.
哎，碧君，
Eti Bijon,
你感觉好些？
sasa hivi unajisikia vizuri na wewe? Akamwambia ndio, najisikia vizuri.
哎，你怎么知道这泥沼有缓解疼痛的效果呢？
Lakini uliwezaje kujua kwamba dimbwi la matopwe lingeweza kukusaidia wewe kupona?
是。
Anasema unajua tena, unajua mbwa mwitu?
对啊，
Akasema ndio.
我曾经看到一
Niliwahi kuona mbwa mwitu ambaye alidondoka akiwa na majeraha kwenye dimbwi la matope.
被山猫咬成重，他在给自己找坟墓，
Na nilipomwangalia mpaka alipotoka, ndani ya siku mbili alikuwa yuko tofauti kabisa.
过了2 天，生了，
Yaani alikuwa ni kama vile hajawahi kuwa na jeraha lolote.
在 这泥沼里，
Basi tangia pale nikajua pale kwenye lile dimbwi palimsaidia.
其实很聪明的，
Yule mbwa mwitu alikuwa smart sana. Alinisaidia mimi kujifunza kitu kikubwa sana.
教了 我很多。
Na tangu wakati huo nikawa najifunza mambo makubwa tu.
忍，
Kwa hiyo nimezoea mpaka sasa.
可是要学会，
Lakini kujifunza haya mambo si kitu rahisi.
是啊，
Ni kweli si kitu rahisi, unakuwa mpweke na hivyo tena unavyojua tena maisha yangu mimi. Lakini ndio hivyo, nimejifunza mambo makubwa.
去寻找快乐，
Na muhimu zaidi kuliko yote ni kuwa na furaha. Basi mrembo naye akafurahi sana. Wako tu peke yao huko porini.
帮我一把。
Bijuni, hebu nipe mkono wako. Japokuwa na matope mengi, lakini mtoto wa kike akamkamata. Sasa anamvuta lakini hataki kutoka. Mkononi pana kitu ambacho kijana alikuwa amejifungia hapo mkononi. Na alikumbuka mara mwisho siku alipokuwa amemwacha huyo kijana aliyemsaidia porini, alimpatia kitu hiki kama kumbukumbu. Sasa kijana huyu bado anacho, na leo sasa ndio anagundua yule kijana aliyemsaidia wakiwa watoto wadogo ni yeye. Akasema kumbe ni wewe. Sasa ghafla akamwachia kwa woga sana.
是你。
Ni wewe. Ile hali tena ikampata. Sasa anapokuwa na hofu tu ile hali inampata. Sasa angalia leo ndo imezidi kabisa mpaka shingoni inaanza kumpata. Yani inatokea mistari fulani mekundu nini kama mishipa inasimama kabisa. Alikimbia haraka kwenda kumkamata. Sijui sasa amenawa saa ngapi, lakini hatumuoni tena na yale matope. Akamkumbatia haraka sana. Mwambia Bijun, tafadhali tulia. Sijui binti kwa nini amekuwa hivyo ghafla tu baada ya kukumbuka utoto wake na kukumbuka kwamba yule aliyemsaidia ndio kijana wetu Shilang. Lakini kwa lugha nyingine ni sawa na kusema basi hii hali imekuwa ikimtesa sana. Maana yake pia anachokikumbuka ni kwamba baba yake alimwacha akiwa mtoto mdogo. Unajua alimtelekeza akiwa mtoto mdogo. Alikuwa anacheza cheza michezo tu ya kujificha na nini.
你别管，
Baba akapotea.
安心养好你的病就行了。
Na kuwa anajisikia vizuri ukiwa uko sawa.
身体我自己清，
Lakini mwili wangu sasa umekaa sawa.
谁都医不了。
Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kunitibu ugonjwa.
点意思了。
Mbona umeshajitibu uko sawa wewe?
你说
Shilang, hebu niambie.
会不会去到另外一个世界，
Kama ikiwa basi wote tutafia hapa,
更 明亮、更温暖？
hebu niambie, hivi tutakuja kukutana tena?
也许人死了，
Labda mtu akifa unajua tena hakutaka kuongea sana, akasema ndio hivyo. Basi binti akaelewa. Mwambia haya sasa, kwa nini hutaki kunielezea vizuri?
我不是对你，
Mimi sitaki kuongea sana.
是
Mimi mwenyewe binafsi naelewa nini ambacho kinakusibu.
因为这种念头，
Na mimi siwezi kusema najua sana nini ambacho unapitia, lakini mimi nimeishi kama yatima.
个孤儿，
Kwa hiyo tangu nikiwa mdogo nimeishi kwa mateso mengi.
经
Nimekuwa nikiishi bila maji kwa miezi kadhaa, na wakati mwingine nikiwa natamani kuishi katika dunia nyingine ambayo watu wanaenjoy.
打的时候，
Nimeishi bila chakula, kwa hiyo nilikuwa nakula vyakula vya watu wengine, na ndio maana watu wengine wakaniona mimi jizi.
那里没人打
Sijawahi kuishi mahala pamoja, nimeishi nikilala mahali, leo nalala hapa nabadilisha kesho pale.
钱的这一个，
Kwa mtu kama wewe kutokea katika macho yangu au katika maisha yangu, umekuwa ukinifariji sana. Unanielewa? Lakini basi wakakubaliana pale, sawa sawa, basi ikawa hivyo. Wala hata usijali, kila kitu kitakuwa poa tu, umenisikia eh? Basi maisha yanaendelea. Kijana akamtuliza. Hao wakapita huko katikati ya pori. Gari la farasi wamelitoa wapi mimi sijui, lakini ndio hivyo, wao wanakatiza mitaa. Sasa wanaenda kurudi tena katika kijumba kile au inaenda kuwaje? Haya, basi ndio hivyo maisha yao yaliendelea, wafika mahali wakapumzika. Wako tu wenyewe.
碧君，
Bijun, hebu tazama kule.
过了这个山谷，
Inabidi tupite tutokee kule, tunampata dokta mmoja anaitwa Dr.
这么深的山谷，我们怎？
Fei. Sasa kule mbona ni mbali, tunawezaje kufika huko?
我一点力气都……
Mimi sina nguvu za kwenda kote kule. Akamwambia Bijun, wala usiogope, si uko na mimi?
我会想办法。
Mimi nitafikiria jinsi ya kukusaidia. Kama utakumbuka mara ya mwisho pia kijana Shao Shilang alipopatwa na shida baada ya kushambuliwa na yule bibie Shei Feiyun, aliachiwa sumu ya sampuli kama inayotaka kufanana na kile kilichomsibu binti huyu ambaye basi jina lake anaitwa Shen Bijun. Aliondoka akaenda katika mahali ambapo alipelekwa na Feng Senior.
wakiwa pamoja na Yang Kaitai, wakaenda mpaka katika mahali fulani kwenye nyumba ya daktari mmoja anaitwa Dr. Fei. Sasa leo anamwambia binti nitakupeleka.
你在看什
Na binti haelewi kijana anajaribu kufanya kitu gani. Lakini kashamwahidi, anamwambia wewe si uko na mimi, wewe tulia, nitakuonesha mchezo wa akili nitakaotumia hapa.
就是 智慧，
Mimi na wewe tutakwenda na tutafika salama.
则需要给自己一点勇气。
Hii tunaiweka hapa itakuwa inatusaidia. Itatusaidia mimi nikishuka hapa nashuka mpaka chini kule. Wewe nitakubeba.
如果你害怕，就闭上眼睛，记住。
Wala usiogope, umesikia? Kumbuka kila kitu ninachokwambia. Wala usiogope, tunakwenda tutafika salama. Binti anamwamini sana jamaa. Kwa hiyo ikatumika njia fulani, ile kamba kama inajizungusha kwenye yale matairi. Wanakuwa wanashuka polepole, wanashuka polepole. Binti anaogopa lakini anamwamini sana. Na ili uende kwa Dr. Fei, hiyo ndo njia inabidi upite hapo. Hakuna njia nyingine yoyote. Basi polepole mdogo mdogo wanashuka, taratibu wanashuka. Sijui ikikatika hiyo kamba itakuwaje. Amemshika anamwambia wala usiogope, tunaenda tu. Haya, kijana anajiamini sana, Shao Shilang. Kijana ambaye tangu utoto wake ameishi porini, anajua mambo mengi sana kuhusiana na mambo ya porini. Basi wanakwenda na ile kamba taratibu hivyo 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 polepole. Wanashuka kwenye korongo moja refu kabisa. Tofauti na mwanzoni, lile korongo la mwanzoni lile tuliona walipaa tu, lakini sasa wamefanikiwa, wamefika mpaka kule chini. Basi wanakwenda sasa mpaka katika nyumba ya Daktari Fei. Ndiyo sehemu ambayo basi kijana naamini kwamba bibie Shen Bijun atapata matibabu ambayo yataweza kumsaidia. Na ile sumu inaonekana imeanza kusambaa katika mwili wake, inasababisha athari kubwa kuliko hata ilivyokuwa mwanzoni. Sasa binti anajikaza tu, ukimwangalia unamwona kabisa anaumwa. Anamwambia usijali, twende utakuwa salama. Haya, Daktari Fei ndo huyo, ana njia zake ambazo ukipita basi ndo unafika huko ambako yeye huagua watu. Ni chini kabisa kwenye mapango huko. Wakaingia sehemu fulani kama chini ya mawe huko. Umeenda kutokea upande wa pili huko. Sasa ndo wamekuja sasa kwenye kijiji chenyewe cha daktari huyo. Huyo Dr. Fei.
好，很好，非常好，太好了，好极了！这可是千古难寻的。
Huu ni ugonjwa ambao sio kawaida.
我觉得我这辈子就是为了等这个症状。
Na nimekuwa nikiusubiria ugonjwa wa sampuli hii uje nimtibu mtu kwa zaidi ya miaka 20.
今天你就是说破了，
Alafu binti mdogo unataka kujifanya unajua kuliko mimi.
你放
Lakini babu, haya usijali, mimi si niko hapo, utaniita tu nitakusaidia.
治我也不会治。
Basi kama unaniambia hivyo pia na huyo dada sitamtibu.
居然没人跟我抢生意了。
Kwa hiyo umeanza kubishana na mimi, tunashindana kwenye biashara.
不得 他早点死。
Hapana, siwezi kukaa na mtu asiyekuwa na shukrani.
变主 意之前，赶快把他
Yaani mimi nikibadilisha tu mawazo yangu, ujue sitamtibu huyo dada.
改变 主 意了，把
Au nibadilishe, nitabadilisha mawazo yangu baadaye.
哎，我说你今天是不是吃火药？
Ni nini ambacho umekula unaongea namna hiyo? Mbona unakuwa huna upendo wewe?
姓 萧的之前是被一个叫风四娘的人带过来的。那风四娘为了救他，连命都不要。
Huyo kijana si ndio yule aliyoletwa na yule binti ambaye anaitwa Feng Siniang mara ya mwisho?
要我说，身 子治好了。
Au ina maana tumesahau eh? Hebu niulize, mara ya mwisho baada ya kuondoka ni nini ambacho kilitokea?
这人不风流枉少年嘛。
Sasa tusiongee mambo kama hayo, sasa hizi tufanye kazi.
这张脸啊，如果
Sasa kijana akaona wanabishana.
那是
Akaona wanabishana. Mara kwa mara huwa ni tabia yao kubishana we.
没着，这人心可都是肉长的。
Najua kama binti yangu mimi saa nyingine anakuwaga ni binafsi.
让你人心都是肉。
Hebu niache huko wewe. Wewe si ndio ulikuwa unaniambia hivyo, ulikwambia siwezi. Anza kubishana pale, wanapigana nini michezo kama yote.
打了，别打了，别打！
Haya, nyie wawili mwache kupigana sasa, eh?
自己 看病的是给
Leo nimemleta mtu hapa anahitaji matibabu, eh? Huyu ni kama mimi vile, anahitaji matibabu muhimu sana.
了，难 道你还想普？
Hamuoni kama mnaiweka familia yetu katika hatari, eh? Mmemleta huyo alafu iweje?
我告诉你啊，我，
Mimi maisha yangu ana mbinu moja tu, eh? Sihitaji kuingia katika shida na mtu yeyote.
我们一回生二回熟啊，都是老。
Ni sawa, sisi kweli wote ni wageni, lakini hii sio mara yangu ya kwanza kufika hapa. Nyie si mnanijua tayari. Haya mtazamaji, ndio tumeikamilisha basi episode ya 35. Bila shaka tutakutana tena katika episode ya 36 kwa mwendelezo. Burudani lazima iendelee Mimi naitwa Michael Lukindo Mr. Informer. Asante sana kwa muda wako, na bila shaka basi nimekuwa nikikuwekea namba za simu kwenye skrini muda wote ukiwa unahitaji kuwasiliana na mimi kwa habari ya filamu, ama basi ikiwa unahitaji labda pengine YouTube channel. Kuna wakati mwingine nawasaidia watu kwa habari ya kuwatengenezea YouTube channel ambazo zinakuwa katika viwango na setup zinazotakiwa ili uweze kufanikiwa kwa haraka. Basi una uwezo wa kuwasiliana nami kwa namba ambazo umekuwa ukiziona mara kwa mara kwenye screen yako. Tafuta namna ya kuwasiliana nami ama kwa WhatsApp ama kwa kunipigia ama kwa kunitumia ujumbe wa kawaida. Lakini vile vile pia nakukumbusha juu ya umuhimu wa kujiunga na membership juu ya YouTube yetu channel hii ambayo basi ni rahisi. Nenda kwenye profile ya channel hii pale kwenye kijipicha kile, kikliki kile, alafu utaona moja kwa moja ikikufungulia basi ukurasa wangu wa YouTube kwa mbele. Alafu utaona sehemu imeandikwa join, click hapo. Chagua namna ambavyo utaona kuna kifurushi kinacho wewe unachokimudu kuanzia $1 ambayo ni sawa na shilingi kama 5,000 tu, ambayo ukijiunga hapo mtazamaji, basi unaweza kuwa unapata treat kama VIP. Mambo yatakuwa mazuri sana na utakuwa ukipata treatment ya mara kwa mara ambayo iko kitofauti kulinganisha na wale ambao ni subscribers pekee. Nimekuwa nikielezea hiki mara kwa mara, na wewe ikiwa basi unahitaji kuwa mmoja wao, hebu karibu ujiunge ili mambo yapate kwenda sawa. Vile vile pia nitakukumbusha juu ya umuhimu wa kusubscribe katika YouTube yetu mpya ambayo link yake pia tumeipin katika sehemu ya comments hapo chini. Ukifungua hiyo link hapo katika sehemu ya comment hapo chini utapata kufungua ukurasa wetu mpya wa YouTube. Click hapo ufungue ukurasa wetu mpya wa YouTube wa Mr. Lukindo. Nenda ka subscribe moja kwa moja ili usipitwe na habari nzuri, mambo mazuri kuhusiana na movie kali kali. Asante sana, bila shaka tumeweza kuenjoy na tutakwenda sasa kwenye upande wa pili kuanzia episode ya 36 na kuendelea. Acha nikuandalie vitu vizuri ili kusudi tuendelee mbele ili burudani isikwame popote. Leo lazima burudani ikolee. Wewe hakikisha tu una MB za kutosha ili mambo yapate kwenda sawa. Mimi niko tayari na imani pia na wewe basi utakuwa uko tayari kwa mwendelezo wa burudani katika episode ya 36.